Dada yako ana sio kwamba atarudi hivi karibuni.
Amna, ameondoka. Arudi tu baadaye.
Basi kufa. Sasa ile ndio na tena. Mambo ya kuhusiana kawaida. Ngoja hivi enjoy kwanza, nipunguze uzito unajua. Barabarani kwenye jua ni kali. Room temperature imepanda bei. Sasa kwa hiyo nitavua mwenyewe utanivua. Mbona leo kama hujachangamka umekuwa poa hivi?
Siwezi. Siwezi kabisa. Na mdogo wangu. Hivi wanaume mpoje? Yaani siwezi.
Sasa jirani.
Siwezi. Mzuri.
Samahani na pole kwa
Hayakuhusu. Hivi huwezi kufuata ya kwako?
nimetoka hapa nimekuta unajiongelesha na unaonekana una hasira sana hivi. Vipi, kuna tatizo?
Matatizo ninayo. Lakini matatizo yangu simuoni mtu wa kumueleza. Maana yule aliyekuwa namtegemea atayachukua matatizo yangu. Nitamueleza kwa kila kitu. Yeye niuma katika nafsi yangu. Yaani kanitenda zaidi ya vile nilivyokuwa nataka nimueleze. Yaani sielewi kabisa. Na yapeleka wapi haya matatizo? Ndio niko ni mimi na nafsi yangu.
Wakati mwingine ukiwa na matatizo usikae nayo. Tafuta sehemu ya kuyaweka.
Nini?
Ukihitaji mtu wa kusikiliza, nipo.
Wewe blaza. Hebu simama hapo hapo. Wewe. Leo nataka uniambie. Wewe ni nani kwa Sara na mna ajenda gani ya siri?
Swali, we ni nani kwa wale wadada ambao wamekuamini wakakupa mioyo yao afu unawachanganya tu?
Unajifanya za mwamwa eh? Unielewi ninachokuuliza. Nakuuliza na unaniuliza, nimekuuliza wewe ni nani kwa Sara na mna ajenda gani ya siri?
Halo. Tafadhali wewe mwanaume, mbona king'ang'anizi hivi? Mbona nishakwambia kwenye maisha yangu naomba uondoke? Ah, tafadhali wewe ndio umekuwa chanzo cha kumfukuza mdogo wangu na ameshamfungia vilago hapa kashaondoka zake kijijini. Kijijini kwenyewe mimi sielewi atanichukulieje, sielewi atanifikirieje. Vyovyote vile pote ambali mimi sijali kwa sababu yako. Naomba iwe simu ya mwisho tafadhali, tafadhali usinipigie tena. Sitaki mazoea na wewe. Sitaki, sitaki, sitaki. Hivi sijui unanielewa? Sitaki mazoea.
Mwanangu, mbona tena chimboni?
Ah, Brother Zero. Yaani haya mambo yasikie kwa watu tu. Yakikukuta ni magumu vibaya mno. Yaani bara yake sio la kitoto. Tunajua hapa juzi kati kuna mchezo nilikuwa naucheza hapo juu.
Imekuwaje sasa?
Sasa kuna boya mmoja akajichanganya akaingilia pale, alafu ni kama jirani yake hivi. Na inavyoonyesha yule demu anamkubali kinoma.
Okay, hapo tunafanyaje?
Ah, ndio maana niko hapa. Kwa hiyo inabidi tuchekeche mapema mno.
Sikia, akili ni tunacheza pande zote mbili, tunadili na jamaa, tunadili na huyo Mungu.
Unaona?
Wewe hapo unaonaje?
Au sio? Hapo tutakuwa tumetisha. Hebu tucheze kama Pele. Tusipoteze point hata moja.
Hilo limeisha. Sio unajua mambo yetu tena,
Sema kuna namna kama yule binti kacharuka kinoma. Imefikia hatua hadi amemtimua mdogo wake kweli.
haina shida. Mchezo ni mmoja tu, kuna namna tutaclear mambo. Wewe kama umekuja chimboni hapa, umekuja kupata suluhisho
Nitashukuru sana brother Zero.
kikubwa tu, sisi na wewe na sisi na wao, sio hapo, umeelewa?
Sawa, hakikisha uniangushi mwanangu.
Hiyo maisha mtaalamu, unaniwahi mazingira, si unajua tena.
Na mimi ngoja niendelee kuwepo tu hapa hivi.
Haina noma, basi tutakamatana.
Hamna noma.
Poa.
Wewe
Naam.
umefuata nini kwangu?
Lola yuko wapi?
Mnataka muendeleze upuuzi wenu, si ndio?
Hapana. Anyway, hiyo sio swali hilo niweka hapa. Nimekuja kwa lengo moja tu. Na sio jingine. Nimekuja kuomba msamaha. Nimekuja kuomba msamaha. Nimekuja kuomba msamaha.
Manikago, mimi kama kukusamehe, nimeshakusamehe. Tafadhali hapa kwangu naomba uondoke.
Sasa mbona kama sikuelewi? Umenisamea afu niondoke kwako. Mbona kama it makes sense? Mbona imekuwa rahisi hivyo? Hamna msamaha unatoka kama unagawa chips hivyo.
Nimeshakusamehe, moyo wangu wote nimeshaachilia, lakini naomba uondoke nisikuone. Wewe endelea na maisha yako na mimi niendelee na maisha yangu. Hivi sisi tunaelewana?
Samahani, najua una hasira sana.
Lakini ukweli ni kwamba mimi sikufahamu kama wewe na Lola ni ndugu. Nimekuja kufahamu dakika za jioni kabisa. Na isingekuwa rahisi kuachana naye kama unavyofikiria. Kwa hiyo nilikuwa nalipa muda hilo swala. Ikitokea kana kwamba tumeachana basi kila mtu aendelee na mambo yake, tusiumizane. Lakini basi ndio ikatokea kama yaliyotokea.
Ndio hivyo sasa ishatokea. Tafadhali mimi kwangu, yani sitaki kukuona, yani katika uso wangu, yani natamani hata uko nje tukikutana tu, yani nakupa onyo. Eti ulikuwa unavutavuta muda. Ina maana wewe ni kazi ya kuwatumia tu watoto wa watu, alafu ukimwona haeleweki unamwacha. Wewe unaondoka zako, si ndio?
Hapana.
Aya, naomba uondoke.
Sasa msamaha gani huo? Unatamani tusikutane lakini unasema umenisamehe kivipi sasa hapo?
Namaanisha nimeshajua kumbe unampenda mdogo wangu. Maana ulipokuja hapo umeanza kumuulizia yeye.
Hapana.
Hapana.
Sio kweli.
Ila
Okay. Sasa nimeshaelewa. Yule jamaa ndo itakuwa anakupa kiburi. Na nilikuwa nalihisi toka mwanzo. Itakuwa ni ule mpumbavu kashaanza kukuchanganya.
wewe usimuingize upuuzi wako na yule mtu mwingine. Yule ni jirani tu, hahusiki kwenye upuuzi wako. Kutuchanganisha mimi na wewe na mimi na mdogo wangu. Aingilie hayamuhusu, bali wewe na upuuzi wako ndio umeamua kutuchanganya hivi.
Okay, sawa. Lakini ungenipa muda kidogo hata unisikilize. Maana mimi sikutegemea unisamehe hivi kama kirejareja. Mimi nitegemea ukishanisamehe tuendelee na mambo yetu, enjoy, tufurahi pamoja kama tulivyozoea kuenjoy huko nyuma.
Naomba uondoke.
Mbona unifanyie hivyo mwanangu?
Nimesema naomba uondoke, mimi sio mama yako. Tafadhali naomba uinuke uondoke.
No, no.
Naomba uondoke.
Usinifanyie hivyo.
Naomba uondoke.
No, mbona kama hivyo?
Wewe kisumbufu.
Jirani yangu.
Asante.
Mambo yanaendaje?
Poa za.
Fresh. Ndugu, naona sasa hivi umepoa.
At least naendelea vizuri.
Sasa na hizo hasira zako sijui nini. Mbona hasira mnazitafutaga wenyewe? Ulijua kabisa mtu unayedate naye. Huyo huyo mtu ndo anayedate na mdogo wako. Ilikuwepo nafasi nzuri ya kujua, mimi naamini hicho kitu. Lakini yote sawa. Mimi nahisi basi muda wako wa kuumia umeisha. Kuna maisha mengine, na kama huyo mtu aliweza kukupa maumivu, basi yupo mtu anaweza kukupa furaha. Ndio siku zote mapenzi huwa hayajifichi. Mapenzi ni kama kikohozi. Mapenzi ni kama mwasho. Ukiwashwa lazima utajikuna tu.
Ni kweli.
Mimi ningeomba kama itawezekana, nifanye mimi niwe ndo mtu wa kukupa furaha.